Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, naendelea tafsiri ya Suratul Nisa aya ya 38. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. صدق الله العظيم. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia walladhina, na wale ambao yunfikuna amwalahum, wanatoa mali zao riaa nnas, kwa hali ya kujionyesha, wala yu'minuna billahi, na wala hamuamini Mwenyezi Mungu, wala bil yawmil akhir, na wala siku ya mwisho. Waman yakuni shaitanu lahu qarina, na yeyote yule ambaye shetani ndo rafiki yake, fasaa qarina, basi uovu ulioje wa rafiki huyo ambaye ni shetani. Al-Imam Suyuti anatueleza katika tafsiri, anatuambia walladhina ay utifa ala alladhina qabla, hii alladhina ya kwanza imeatifiwa na alladhina ambayo iliyopita, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhl, wale ambao wenye kufanya ubakhili, wa ya'muruna an-nasa bilbukhli, na wanawaamrisha watu kufanya ubakhili. Tulieleza jana kwamba hakuna gonjwa ambalo lilokopo baya kama gonjwa la ubakhili ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama amelieleza. Na ugonjwa wa ubakhili ni ugonjwa ambao ulikopo mbaya mno, kwa sababu daiman unajiona wewe ni huna, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, pengine amekubalia mali, amekupa ilmu, amekupa jah, amekupa cheo, hivi vyote ukawa unavifanyia ubakhili, ukawa huvitumii kwa vile namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha, ama yale ambayo yenye kuwajibikia wewe huyatekelezi kwa sababu ya ubakhili, na unaamrisha watu pia wafanye nini? Wafanye ubakhili. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema pia wanaendelea na sampuli ya watu kama hao ambao walladhina yabkhaluna, sasa walladhina yunfiquna amwalahum, wale ambao wanatoa mali zao riaa nnas, hali ya kuwa wenye kuwaonyesha watu, wanatoa mali zao ili wapate kuonekana kwamba wanatoa. Na hii ni katika gonjwa vile vile ambalo kubwa sana ambalo lipo katika nafsi zetu, kwamba mtu anatoa lakini hatoi liwajhi llah, hatoi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndo msiba mkubwa ambao mtu anatoa lakini anataka kujionyesha kwamba anatoa ili watu wamuone kwamba anatoa, ama asifiwe kwamba anatoa. Hii katika maradhi ambayo makubwa sana. Haya ni maradhi mabaya, na yoyote ambaye anayefanya ama anayetoa kwa ajili ya watu kumuona, basi huyo hana malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo yake ni hana malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatopata malipo. Sasa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na sampuli kama hii. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ya wale ambao wenye kutoa na ikisha wakawa wanasimbulia pia vile vile, wanasema wanatoa mali zao lakini wanasimbulia, fulani nimempa ama fulani Nimefanya hivi, nimemfanyia hivi, nimemfanyia hivi. Haya yote hayatakikani, bali kutoa kunatakikana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alijiliwa na sahaba akamwambia, ya Rasulullah, babangu mimi alikuwa akitoa, lakini je, atakuwa atapata chochote? Akamwambia alikuwa akitoa kwa ajili ya kupata sum'a, kupata kujifaharisha, kuonekana kwamba anatoa, hana atakachokipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hana atachokipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo lengo kubwa la kutoa iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba yoyote yule ambaye anayetoa, ikisha mkono wake anatoa mkono wa kulia, mkono wa kushoto ikawa haujui kwamba nini anatoa, basi mtu huyo atadhaminiwa kivuli na Mtume sallallahu alaihi wasallama siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah atujalie kivuli siku hiyo ya Kiyama. Kutoa ni katika jambo ambalo linahitaji moyo. Sasa ikiwa tayari Allah amekuwafikia kutoa, basi tujitahidini sana kuchunga zile sadaka zetu, kuchunga na kile ambacho tunachokitoa, yapatikane yale malengo ambayo tunatoa yawe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaelezwa na tunafahamu kwamba wema waliopita walikuwa wakitoa. Wema waliopita hao ni katika mifano ambayo tunatakiwa tuige na tuiweze kuiga na kuifahamu kwamba waliopita walikuwa wakitoa na walikuwa hawataki kujulikana kwamba wakitoa. Na huo ndo mwenendo ambao ni mzuri kabisa. Sayyidina Ali Zainul Abidin rahimahullah wa radiyallahu anhu, huyu ni katika wajukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa akitoa, lakini alikuwa hajulikani kwamba akitoa mpaka siku ambayo aliyokufa, ndio watu wakafahamu kwamba mji wa Madina alikuwa akiwalisha na akiwapa vyakula ni huyu mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa kuonekaniwa alama katika mabega ya kama vile alikuwa akibeba vitu vizito, kama vile namna ya uchukuzi. Kumbe yeye ndo alikuwa akitoa katika mji wa Madina, katika nyumba za masakini, akiwapa kwa muda huo ambao alikuwa anaishi mpaka anafariki. Basi yeye ndo alikuwa akitoa na watu walikuwa hawajui mpaka alipoondoka, baada ya zile neema kwamba zimeondoka, watu wakaanza sasa neema zimeondoka, fulani ndo alikuwa akileta hizi neema katika majumba na alikuwa hakitaki kujulikana. Hivi ndivyo wema waliopita ndivyo walivyokuwa wakitoa. Lakini maal asaf hivi sasa mtu bila kuvutwa video, bila kuvutwa kamera, anaonekana bado hajatoa. Haya yapo ni magonjwa hatari na ambayo yanaweza kubatilisha zile sadaka zetu na vile ambavyo tunavyovitoa. Hakuna haja ya kuvuta video, hakuna haja ya kuvuta video wakati unatoa. Japo kuwa unasema kwamba unataka kuwakinaisha wale ambao wametoa mali zao ili ionekane kwamba tayari kwamba zile mali zimewafikiwa walengwa, lakini zile video kwa namna nyingine kwamba zinawazalilisha wale ambao wenye kupewa. Sidhani kwamba mtu atafurahi kwamba mzazi wake achukuliwe video anapewa sadaka ikisha zikarushwa ulimwengu mzima. Hilo si jambo la kufurahisha. Sasa masaili ya video tunayapenda na ndio yameingia katika nafsi zetu wakati tunafanya ibada ama tunatoa, lakini tutambue kwamba zinapelekea kuharibu ibada, zinapelekea kuharibu ibada. Na nia ikitetereka na sheitani akituchezea, tambua kwamba ibada zetu zitaingia katika matatizo, na siku ya Kiyama tutakuja kupata hasara, tutakuja kupata hasara. Sa Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yunfiquna amwalahum riaa an-nas, na wale ambao wanatoa mali zao riaa an-nas muraina lahum, hali ya kuwa wenye kuonesha watu, wala yu'minuna billah, na wala hamuamini Mwenyezi Mungu. Wanatoa mali zao kwa kujionyesha, hali ya kujionyesha, na vile vile wala yu'minuna billah, na wala hamuamini Mwenyezi Mungu, katika ugonjwa ambao mbaya mno. Wala bil yawmil akhir, Na wala siku ya mwisho hawaamini. Kalmunafiqin, kama vile wanafiq. Wanafiq yaquluna amanna, wanasema kwamba tumeamini, lakini kumbe hawakuamini. Wa ahli Makka, na watu wa Makka. Waman yakuni shaitanu lahu qarinan, na yoyote yule ambaye shetani ndiyo sahiba wake, yamal biamri, anafanya matendo kwa amri yake, kahaula, kama hao ambao waliopita, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli wala wa yunfiquna amwalahum riaa an-nas wala yu'minuna billah wala bil yawmil akhir, kama hao ambao wanafanya ubakhili na wanaamrisha wengine pia wafanye ubakhili, wanaamrisha watu wafanye ubakhili na wanatoa mali zao kwa ajili ya kujionyesha, na vile vile hawamwamini Mwenyezi Mungu na wala hawaamini siku ya mwisho. Hii ni hatari. Kuna watu hawaamini siku ya mwisho. Kuna watu katika zama zetu hizi hawaamini siku ya mwisho. Hii ni katika hatari ambayo iliyokuwa kubwa kabisa, kutokuamini siku ya mwisho. Tunaona kwamba ndo tayari wakishakufa kwamba ndo tayari mambo tayari yashakatika, kwamba tayari ndo yashakatika, kama yule mshairi alivyosema kwamba idha mitna turikna lakana mauta rahatan, lau ingelikuwa tunakufa ikisha tungeliachwa basi ingelikuwa mauti ni raha, kila mmoja atataka afe. Walakin idha mitna bu'ithna wa ba'daha su'ilna ba'daha an kulli shay, lakini tutakapokufa tutafufuliwa na tutaulizwa baada yake juu ya kila kitu. Kuna watu hawaamini siku ya mwisho. Sasa al-Imam Suyuti anasema kwamba kalmunafiqin, kama wanafiki, kwamba hamwamini Mwenyezi Mungu na vile vile wala bil yaumil akhir, wala hawaamini siku ya mwisho. Waman yakuni shaytanu lahu qarinan, na yote yule ambaye mwendani wake atakuwa ni shaytan, fasaa qarina, basi uovu bisa, uovu ulioje qarina wa rafiki huyo ambaye ni shaytan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wamadha alaihim, wana nini juu yao watu hao, lau amanu, lau wangeamini, billahi, lau wangelimwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, wa anfaqu mimma razaqahumullah, na wakatoa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku, wa kana Allahu bihim alima, na Allah subhanahu wa ta'ala awe kwao alima, ni mjuzi, fayujazihim bima amilu, kuwalipa kwa yale ambayo waliwatenda. Al-Imam Suyuti anatuambia wamadha alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir, ay ayu dararin alayhi, kuna madhara gani fi dhalika, kuna madhara gani katika hilo, fi dhalika. Na al-Imam Sawi anasema huku chini kwamba wamadha alaihim fi imanihim, wana nini hao katika imani zao, wana nini, wana kitu gani? Anasema wal istifhamu inkari, hii ni istifhamu ya kukanusha, walau masdaria, na lau masdaria, ay la darara fi, hakuna madhara yoyote, wa innama dhararu fi ma hum alayhi, hakika madhara katika yale ambao walikuwa nayo wao ndo kuna madhara, kwamba hawamwamini Mwenyezi Mungu, wanafanya ubakhili, hawataki kutoa, wakitoa wanatoa kwa kujionyesha, hawaamini siku ya mwisho. Wa kana Allahu bihim alima, na Allah subhanahu wa ta'ala awe kwa wao alima, ni mjuzi, mwenye kujua. Fayujazihim bima amilu, awalipe kwa yale ambayo wanayotenda. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala la yadhlimu, hadhulumu ahadan yoyote, mithqala wazni dharratin, uzito wa dharra. Anasema asghari namlatin, uzito wenyewe kama mfano wa mdudu chungu ambaye alikuwa mdogo sana. Allah subhanahu wa ta'ala hadhulumu.
Mfano wa udogo huo wa mdudu chungu. Na vile vile wanazuoni wanatuambia kwamba adharra hii, anasema mfano, anasema asgharu an-namla wa qila huwa alhaba alladhi yakunu fi shams. Dharra imepigwa mfano wa namna kwamba hata yale ile jua linavyopiga kuna mavumbi yale, kama mavumbi yana chembe chembe zinazopanda juu zile, ndio mfano wa dharra. Basi hakika Allah subhanahu wa ta'ala hadhulumu, hamdhulumu yoyote. Inna Allaha la yadhlimu ahadan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu yoyote. Mithqala dharratin, mfano wa dharra, uzito wa dharra. Allah subhanahu wa ta'ala bi an yanqusha min hasanatihi, kwa kumpunguzia kutokana na wema wake, au yazidaha, ama kumzidishia, fi sayiatihi, katika makosa. Allah subhanahu wa ta'ala hadhulumu. Na katika hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, enyi waja wangu, hakika mimi nimeharamisha dhulma. Hakika mimi nimeharamisha dhulma. Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu muharrama waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeijalia baina yenu kuwa ni haramu. Fala tadhalamu, basi msidhulumu, basi msidhulumiane. Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu yoyote. Inna Allaha la yadhlimu ahada mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Na ikiwa wema yudha'ifha, Allah subhanahu wa ta'ala atauzidisha na atampa kutoka kwa kila mwenye kufanya ni malipo yaliyokuwa makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa na akiwa wema atauzidisha, wa intaku hasanatan yudhaifa, na atakayefanya wema basi atazidishiwa, yudhaifa, mwenye kufanya wema atazidishiwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba mwenye kufanya wema al-asharatu alhasanatu bi'ashari amthaliha, jema kwa 10 ila 700 mpaka kuendelea, ila 700, wa yudhaifu Allahu liman yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala huongeza kwa amtakaye, huongezea kwa amtakaye. Kwa maana jema moja kwa 10, Allah subhanahu wa ta'ala analipa jema moja kwa 10 ila 700 fa akthar, na kuendelea mpaka 700 na kuendelea. Kwa maana jema moja Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa mudhaafa kwa mudhaafa. Na vile vile tunaambiwa kwamba amali ambayo inayofanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa maradufu. Angalia huu uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ukifanya jema moja unalipwa 10, ukifanya baya moja unalipwa baya moja. Wajazau sayyi'atin sayyi'atin mithluha, na jazaa ya uovu ni uovu mfano wake. Lakini wema, ukifanya wema unalipwa mara 10 na ziada mpaka kuendelea 700 wa akthar na ziada. Katika uadilifu ambao ulikuwa mkubwa sana. Sa Allah subhanahu wa ta'ala hadhulumu, si mwenye kudhulumu yoyote, hamdhulumu yoyote kabisa, hamdhulumu yoyote Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo ukifanya wema, lakini angalia katika uovu unapata, ukifanya uovu unapata uovu ule ule, isipokuwa tu uovu huwa uzidi katika nau. Pengine ukiufanya uovu katika miezi mitukufu, basi tofauti na uovu ule katika mwezi ambao ulikuwa si mtukufu, katika ashhurul hurum. Ukifanya maovu katika miezi mitukufu, kwamba kuzidi kwake kwamba ni itakuwa kabira, itakuwa ni kubwa zaidi kuliko kutokufanya katika miezi mitukufu. Na vile vile katika sehemu vile vile ukifanya uovu katika mfano katika haram, utakuwa ni uovu mkubwa zaidi kuliko kufanya nje ya haram.
Kwa maana hivyo ni katika uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao upo katika Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamdhulumu yoyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala hamdhulumu yoyote, na ukifanya jema Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kwa 10 ni ila 700 fa akthar na ziada. Anasema wayuti min ladunhu min indihi ma'al mudha'afa, kutoka kwake pamoja na nyongeza, ajran adhima, ujira uliokuwa mkubwa, la yuqaddiruhu ahadan, hakuna anaweza kukadiria yoyote ujira huo. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba basi itakuwaje wakati tutakapokuja na kila umma na kutokana na kila umma na shahidi. Wajina bika, na tutakuleta wewe ya Muhammadu, ewe Muhammad, ala haulai shahida, kuwa shahidi juu ya hawa watu ama juu ya watu wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fakaifa, basi itakuwaje halul kufar, hali ya makafiri, idha jina min kulli ummatin, wakati tutakapoleta katika kila umma kwamba tutamleta shahidi, yashhadu alaiha, atakuwa ni shahidi juu yake, wa huwa nabiyuha, naye shahidi huyo ni mtume, ni mitume katika kila umma watakuwa mashahidi katika ummati zao. Wajina bika, na tutakuleta wewe ya Muhammad, ewe Muhammad, ala haulai shahida, juu ya hao umma kwamba utakuwa wewe ni shahidi, utakuleta wewe kuwa ni shahidi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama, hii ni aya ambayo ni kubwa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia Ibn Mas'ud kwamba nisomee ya Ibn Mas'ud, ikra alayya alquran, nisomee mimi Qur'ani. Ibn Mas'ud anasema faqultu ya Rasulullah aqra alayka wa alayka unzil, nikusomee ya Rasulullah na hii Qur'an nikusomee wewe wakati wewe ndio imeshuka kwako. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi ninapenda kwamba kusikia mwingine pia akisoma. Faqara'tu, Ibn Mas'ud akasema faqara'tu suratul Nisa, nikasoma suratul Nisa hatta balaghtu, mpaka nikafika fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia hasbuka al'an, hasbuka al'an, fika hapo hapo, simama hapo hapo. Ibn Mas'ud anamwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha ainahu tadrifan, anamuona Mtume sallallahu alayhi wasallama macho yake yanabubujika machozi kwa kukumbuka siku hiyo ambayo ilikopo kubwa, kwamba yeye pia atakuwa ni shahidi, ataletwa kwamba atakuwa ni shahidi kwa umma pia zilizopita. Al-Imam Sawi anasema ala haula, juu ya hao, ai umamil anbiya, umma za manabii al-kuffar waliokuwa makafiri, hina yunkiruna tablighihim anbiyaihim lahum risala, pindi ambapo walipokuwa wakipinga kufikishwa kwao na kupinga mitume yao, lahum risala, pile walipokipinga utume. Walhasil dhalika, anasema hivyo annahu baada infidadi almawqif, baada ya kumiminika katika hiyo mawqif siku ya kiyama, yaumul mahshar, tahdhuru al-anbiya ma umamihim, mitume itahudhuria pamoja na wale ummati zao, umma zao. Fayaqulu Allahu lilumam, Allah atasema kuambia wale umma, alam tuballighkum ar-rusulu ash-shara'i, je, hamkufikishiwa nyinyi sheria? Fayakuluna ya rabbana ma balaghna, watasema kwamba hatukufikishiwa. Angalia Siku hiyo ilivyokuwa nzito, hawa makafiri hawa waliokuwa umma zilizopita watasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya rabbana ma balaghna, hatukufikishiwa. Fayasalu Allah ar-rusul, Allah atawauliza mitume, alam tablughuhum ma arsaltukum bi, hamkuwafikishia yale ambayo nimekutumilizeni kwao? Fayakuluna, watasema bala, tumefikisha. Fayaqulu Allahu lirrusul, Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuambia mitume, hal lakum shuhud, je, mnao mashahidi? Fayakuluna Muhammad wa ummatuhu, Mtume Muhammad na ummati wake, hawa ndio mashahidi wetu. Fayati bihim fayashhaduna ala al-umami bitakdhibi wal anbiya'i bil baraa, watakuja ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na mtume sallallahu alayhi wasallama kutoa ushahidi kwa umma zilizopita, bitakdhibi, kwa kukanusha, wal anbiya'i bil baraa, na kuwatakasa mitume. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nnas. Tumejaliwa umma huu kwamba umma huu ni wasat, umma wasatiya, umma ambao wakati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nnas, ili wawe mashahidi kwa watu. Kwa maana umma tutakuja kwa sababu tayari tushaelezewa habari za mitume iliyopita na jinsi gani kwamba walikanusha, tumeelezwa katika Qur'ani, na tutakuja kuwa mashahidi siku hiyo yaumul qiyama, kwa hao ambao wenye kukanusha mitume. Na watakuwepo watu ambao wenye kukanusha, watawakanusha mitume, na tuna mitume ambayo yote ilielezwa katika Qur'ani na watu wao, na watadai kwamba wao hawakufikishiwa na mitume, hawajapelekea risala, hawajawaonya. Haya yote watakuja kusema wenyewe siku hiyo ya Kiyama, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema kwamba atavitamkisha viungo vyote, yauma tashhadu alaihim arjuluhum wa alsinatuhum, siku hiyo viungo vitatamka, ulimi utatamka. Waqalu antaqana Allah, watasema kwamba Allah ndo ametutamkisha. Vipi wewe unakuwa shahidi? Macho, ulimi, mkono. Siku hiyo ni siku ambayo ya Kiyama, ni siku ambayo ya hatari sana, ni siku ambayo ya fadhaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema yaumaidhin, siku hiyo, yaumal majia, siku hiyo ya Kiyama, siku ya kuja, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale ambao wamekufuru, wa asau rasula, na wamewasi mitume, lau tusawwa bihimul ardh, lau imewekwa sawa ardhi, wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, na watasema makafiri ya laitani, laiti ningelikuwa nini, ningelikuwa mchanga mimi, nisingelikuwepo, ningekuwa mimi mchanga tu ningeli. Wala yaktumuna Allaha haditha, wala yaktumuna Allaha haditha, na wala hawatoficha mazungumzo siku hiyo, amma amilu, kwa yale ambayo wameyatenda. Al-Imamu Jalalain, Al-Imamu Suyuti anasema yaumaidhin, siku hiyo, yaumul qiyama, yaumal maji, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale ambao wamekufuru, wa asaw rasula, na wameasi mtume, ai an tusawa. Anatuambia hapa al-Imamu Suyuti, tusawa libinai al-maf'ul, tusawa wal fa'il ma hadfi ihda ta'aini fi al-asli wa ma idghamiha fi sin ay tatasawa. Almuhimu hapa al-Imamu Suyuti anatueleza kuhusu hii tusawa, kwamba kuwa sawa, na hii ni katika viraat ambavyo vimeelezwa na al-Imamu Sawi amevieleza kwamba hapa kuna namna ya viraa vitatu. Falhasil anna alqiraat althalath, viraa vitatu, albina'u lilmaf'uli ma takhfif as-sin, bina' lilmaf'uli tusawwa, Tusawwa bihimul ard. Na vile vile kiraa cha pili tasawwa bihimul ard. Na vile vile kiraa cha tatu watashdidi, kwa kuweka shadda atta wa idghamiha fi sin, law tusawi bihimul ard. Hivi vyote ni katika viraa ambavyo vimepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam hapo ametokea hivi viraati, na viraati vyote hivi vimepokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna ya usomaji wa Qur'ani. Vyote hivi vimeteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu litaisiri hadhihi al-umma, wafanyia wepesi ummati huu, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema unzila alqur'ana ala sab'ati ahruf, Qur'ani imeteremka juu ya herufi saba. Unzila alqur'ana ala sab'ati ahrufin, Qur'ani imeteremka juu ya herufi saba. Na hivi vyote viraa vimesomeka ama Mtume sallallahu alayhi wasallama amevifundisha viraa hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallama amevifundisha, na hatuna budi kuweza kufahamu hivi viraati japo kwa nubdha, kwa uchache kuweza kufahamu hivi viraati kwamba vimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kuweza kujua kwamba qiraa ambacho tunachokisoma ni qiraa gani. Hichi qiraa ambacho tunasoma sisi ni qiraa cha Hafsi an Asim. Hafsi an Asim. Al-Asim ndo al-Qari. Asim ndo al-Qari ambayo ni wanafunzi wake ni Hafsi na Shu'ba. Sasa kiraa ambacho tunakisoma sisi ni Hafsi kutoka kwa Asim. Hicho ndo kiraa ambacho tunakisoma sisi na ndicho ambacho kimeenea takriban ya ulimwengu mzima, na kuna baadhi ya maeneo wanasoma viraa vingine, baadhi ya maeneo wanasoma viraa vingine, na hivi vyote ni viraa, ni qiraa mutawatir, ni viraa visomo ambavyo vimepokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumalizia, siku moja Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akiswali nyuma ya Hisham ibn Hakim, swali nyuma ya Hisham ibn Hakim. Bwana yule aliswalisha salatul maghrib akasoma suratul Furqan. Baada ya kusoma suratul Furqan, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu akawa anamsikia yule Hisham ibn Hakim anasoma suratul Furqan, lakini sivyo vile ambavyo alikimsikia yeye, kwamba sivyo vile ambavyo amesoma yeye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, manake namna nyingine ambayo anaisoma yeye. Sayyidina Umar alisema, ipokelewa hadithi hii katika Bukhari na Muslim. Sayyidina Umar akawa amepata na hasira kwamba huyu mbona anasoma sivyo vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amenisomea ama nimesoma kwake. Kajizuia mpaka alipotoa salamu, akamfuata akamshika, akamwambia mbona unasoma makosa? Akamwambia hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama amenisomesha ama nimesoma kwake. Akamwambia kadhabta, unasema uongo. Akamchukua mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika kwa Mtume, Mtume akamwambia kuna nini ya Umar? Akamwambia muache. Akamwacha. Akamwambia kuna habari gani? Akamwambia huyu Hisham nimemkuta anasoma suratul Furqan, lakini sivyo ambavyo umenisomea mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ka soma ya Hisham. Akamwambia soma ya Hisham. Akasoma suratul Furqan, akasoma mpaka akamaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakadha unzil, hivi ndivyo ilivyoteremka, soma wewe Umar. Akasoma Sayyidina Umar mpaka akamaliza, akamwambia hakadha unzil, hivi ndivyo ilivyoteremka. Qur'ani imeteremka katika herufi saba kwa ajili ya kufanya upesi, kufanyia upesi ummati huu. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahu wa rasuluhu a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.